Kama nilivyosema hapo awali juu ya swala zima changamoto ya moto. Hivi sasa taasisi zetu mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na shamba la Sao Hill tunatarajia kupanda hekta 2800, miche 6000. Shughuli hizi zina gharama, zinahitaji muda, kujitoa, kutunza. Sasa katika harakati za kufanya shughuli hizi za upandaji miti, kunapotokea moto, hili ni eneo ambalo ni changamoto kubwa sana. Hivyo niendelee kutoa wito kwa jamii, kwa vijiji, serikali za vijiji, kwa wananchi kwamba lazima ifike wakati tuone ni jinsi gani tunaepukana kabisa na swala hili la kuchoma moto ovyo. Zipo shughuli za binadamu ambazo tukiziruhusu kienyeji bila kufuata utaratibu zinaweza zikapelekea katika swala zima la moto ambao una athari kubwa. Tumefanya tathmini ya athari ya moto. Kwa kweli tathmini inaonyesha kwamba athari za moto ni kubwa kiuchumi, kijamii. Moto unapoharibu misitu, unapoharibu mazingira, moto unaleta athari kubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana leo waandishi wa habari, tuko pamoja hapa. Tuungane kuendelea kutoa elimu kwamba moto ni hatari, moto haufai. Unaharibu misitu yetu, unaharibu mazingira yetu, na miti ikikauka, ikiungua, hakuna mvua. Tunahitaji nishati inayotokana kwenye vyanzo vya miti maeneo haya ya hifadhi. Kwa hiyo namna yoyote ya kuruhusu moto ukaharibu maeneo yetu, hii ni changamoto kubwa. Nichukue nafasi hii kuendelea kuhubiri kwa Watanzania wenzangu, tupo takriban milioni 61, tuendelee kukumbushana na kuelimishana kwamba moto ni changamoto kubwa. Kila mtu awe mlinzi wa mwenzie. Tunaporina asali, tunapochoma mkaa, tunapoandaa mashamba na shughuli zote za kibinadamu, hata uvutaji wa sigara, kipisi kidogo kunapokuwa na ukame kinaweza kusababisha moto. Na ndio maana wataalamu wengine wanasema maeneo haya hairuhusiwi kuvuta sigara. Yako maeneo. Kwa hiyo niombe sana maeneo yetu ya misitu, hata kitendo cha uvutaji wa sigara maeneo haya ni mwiko. Kwa hiyo tuendelee kukumbushana Watanzania, uchomaji moto bila utaratibu unaleta athari kubwa sana katika taifa letu. Tuendelee kulinda haya maeneo, lakini niwapongeze sana hili shamba la Sao Hill kwa kujipanga kupanda zaidi ya miche 6,000 kwenye hekta takriban 2800 na kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kupanda miti. Kwa leo ujumbe wangu mkubwa ni uhifadhi wa mazingira, kulinda mazingira, kutunza na kuendeleza, kwa sababu tunasema kabisa kwamba tumerithishwa, tuwarithishe. Na hapa hakuna kuchoka, lazima sheria zichukue nafasi. Wale ambao wanasababisha moto lazima sheria zichukue nafasi yake, lakini swala la moto tusiseme tu moto bila kuchukua sheria. Kama nilivyosema awali, kamati zinazotoa vibali vya kuanzisha shughuli za kuchoma mkaa ziendelee kufanya tathmini ya rasilimali tulizonazo. Je, kama tunatoa vibali vya mkaa ni kiasi gani tutoe vibali? Lakini pia kuendelea kufanya tathmini ya leseni za uchomaji mkaa, kama ziko hai, kama zinatumika ipasavyo. Hayo ni maeneo ambayo tunapaswa kuendelea kuyaangalia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.